Watu 20 waniponde, lakini Beka mmoja akisema mi niko sawa, hiyo basi wa kwangu ina shida.
Ah, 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 ah. Okay.
So zile comment zilizidi paka nikawa namwambia Beka, lakini mbona ni hivi? Beka akaniambia, babe, wewe ungekuwa hauko sawa mimi ningekwambia.
Ah, ah, ah.
Maanake Beka huwa aeki. Kama kitu umezengua yakwambia, "Oa mwanangu umezengua." Kwa sababu sisi tuna ushikaji huo.
Okay. Ah, kwa hivyo mbali na kwamba nyinyi wapenzi mna washikaji fulani hivi.
Yeah, yake vaa kitu lazima mimi nikimwona amezingua mahali nitamwambia hapo hapo umezingua mama eh.
Kibz umezengua. Na ndio maana ile kabla nije nilimtumania picha.
Ah, oh.
Akaniambia uko fresh. Mara
Nikamwambia umeua hapo.
Ah,
uko fresh, uko fresh. Naambia hao watu hawajua huko. Twawajua si wenyewe huko.
ah.
Naambia wajua jamaa zako huko, ananiambia uko fresh.
Okay. Kwa hivyo Beka alipitisha kwamba kila kitu umekivaa kiko fresh, umependeza. Okay. Na baada ya zile comment sasa kuja hivi nini na nini, labda hukuhisi kwa namna fulani kwamba Beka amenisaliti, ameniambia hizi nguo ziko vizuri, alafu mbona sasa watu wananiataki hivi?
Nilimuuliza
Ukuona kama Beka amekusaliti hivi?
tena wakati tuko pamoja, namwambia babes, ulisema niko fresh.
Ah,
Akaniambia uko fresh, achana nao, unajua lazima ile wivu sijui nini.
ah, okay. Ah,
Nikamwambia sawa basi, kama nilikuwa fresh na imepitisha haina shida, waache wa comment wakichoka.
ah. Okay, alafu videos kama zinazidi kwa kila siku kama mna post mnaendelea.